Mara nyingine tena, mambo vipi washikaji? Habari ambazo tunazo hapa siku ya leo sio njema vile, kwa sababu Ruth Matete ambaye ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili amempoteza bwana yake anayejulikana kama Pastor John Apewajoye. Kifo chake kilithibitishwa na Ruth Matete mwenyewe na inasemekana kuwa majeraha aliyopata nyumbani kutokana na yeye kuchomeka ndio ilimfanya Beloved John kuaga. My husband John, ama beloved John Apewajoye, has gone to be with the Lord. I humbly ask for your prayers during this difficult time, aliandika Ruth kwa ukurasa wake wa Facebook. Apewajoye na Ruth walichumbiana kwa miaka 2 hivi na miezi kadhaa kabla ya wawili hao kufanya harusi ya kibinafsi mnamo Novemba mwaka wa 2019. Waliachana mara 38 kabla ya kufanya harusi hiyo. Hivyo basi pia wanamuziki na mashabiki wamejitoa kusimama na Ruth wakati mgumu huu ambao anapitia sasa hivi. Mmoja before tuondoke hapa ni Michelle Ntalami alipoandika hivi: "This is so heartbreaking. Heard about it. I may not know you personally, Ruth Matete, but I feel deep saddened. Sending you so much love and comfort. May God bring you to the light and heal your heart." Naam, kufikia hapo sina la ziada ila kulikunja jamvi langu na kuondoka. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili iwe mtu wa kwanza kutizama our next trending stories or videos. Wananiita Presenter Obae and wana sign out. PPP peace.